Suala la kucheleweshwa kwa mishahara ya mwezi Machi ya wafanyikazi wa umma yakiibua maswali chungu nzima, hasa kuhusu iwapo taifa la Kenya limefilisika. Rais William Ruto akijitokeza na kukiri kwamba mishahara ya mwezi Machi ya wafanyikazi wa umma ilicheleweshwa, jambo analosema kuwa limesababishwa na kiwango cha juu cha deni la taifa.
I know we had an issue of delayed salaries, which is, somebody said it is the first time that we are having delayed salaries. Yes, it is the first time we are having delayed salaries. But it's also the first time we are having such monumental debts.
Rais Ruto akiongeza kuwa kamwe chini ya serikali yake hawatachukua mkopo kwa matumizi ya mishahara, akisema kuwa watajikakamua vilivyo kuhakikisha kuwa mishahara inalipwa na ushuru unaokusanywa.
I want to assure the country that that is managed. We have turned the corner. All I assure the country is this, the commitment I made that we are not going to borrow money to spend on recurrent expenditure, including salaries. That is the position of the government of Kenya. We will not do that.
Aidha, Rais Ruto alisema kuwa mamlaka ya ukusanyaji ushuru KRA imejikakamua vilivyo na kufanya vyema katika ukusanyaji ushuru, hapa akisema kuwa kila Mkenya ni sharti alipe ushuru.
And I want to commend the Kenya Revenue Authority for what they are doing. They are today at 95% of their commitment. Thank you, Madam Acting Commissioner. They are doing a wonderful job in a very difficult terrain where we have experience of people who are not used to paying taxes. But we have said that this is no longer going to be the animal farm. All of us are going to pay.
Hafla hiyo ikihudhuriwa pia na Naibu Rais Rigathi Gachagua na Mkuu wa Mawaziri Musalia Mudavadi, walipowahakikishia Wakenya kuwa serikali inafanya hima kuhakikisha kuwa uchumi unaimarika.
I invite all the public servants to take time to read, understand, digest the Kenya Kwanza manifesto, the plan, so that they understand your vision, they understand your programs, and they understand the bottom-up economic transformation agenda as your tool of developing this country.
Public service must then be integral in driving the bottom-up economic transformation agenda as an offshoot in realizing the Kenya Vision 2030.
Wafanyikazi wa umma wakisalia kuona ni mikakati gani itawekwa kuhakikisha kuwa mishahara haicheleweshwi tena. Dennis Mwendwa, Undugu TV.